Siku nyingine tena ya Round Up. Sasa hii ni Round Up kamili, sio?
Yes, hii yenyewe sasa.
Hii ndo yenyewe.
Karibu sana popote pale ambapo ulipo na unapotuangalia duniani kote kupitia SNS.
Hii kinaga ubaga.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Siku nyingine tena muhimu kabisa ambayo tunakutana hapa kuzungumza mengi mazuri ambayo yanaendelea zaidi hapa nchini Tanzania. Baby Sky hapa, mambo vipi?
Yes, poa hali.
Shwari.
Umependeza. Umependeza.
Asante mama.
You look hot.
Kazi yako hiyo.
Anaonekana mpya nini?
Umetisha.
Kazi yako hiyo by the way.
Kazi yako
Hiyo ndio umenichagulia hivi, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umetisha.
kwa kukuja kwa
Unashukuru nini?
Kwa kukupata wewe.
kukubali kukupatia kisi.
Elaborate please.
Kwa kukupata wewe mwanamke ambaye unanijali. Silete mapenzi hapa by the way. Huyo ni Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho.
Hivi ni bizo. Wanawake bwana wameumbwa kusifiwa na.
Alafu Lord Harry King Bay Untouchable.
Bichwa kaa lote.
Kiss to the ladies.
Au sio?
Untouchable.
Dr. Chachu.
Bingwa.
Au sio?
Familia, malezi na mahusiano na ndoa.
Okay. Karibu sana katika Round Up nyingine tena. Na jamani, sijui kuna tatizo gani sasa hivi mambo ya wasanii, mahusiano kati ya wasanii yanaonekana kwenda kombo sana. Ilikuwa ni surprise kwangu baada ya kuona taarifa kwamba Vanessa Mdee na Jux kumbe hawako pamoja.
Hata mimi
Na hiyo ni kitu ambacho kilisemwa na mdogo
Mimi mwenyewe ndio zaidi.
mwenye maki ndo ametoa taarifa kamili.
wake Mimi Mars. Lakini wao hawajasema chochote. Nadhani ina make sense kwamba tena waje waanze kusema wao wenyewe, au kwamba waliwahi kuachana wakarudiana tena sasa hivi wameachana. Unajua inakaa tumewashawachoka na nyie. Kwa hiyo this time wameachana kimya kimya na inaonekana imeenda kwa muda, au sio? Ni kitu ambacho kwa wale ambao walikuwa na, kwa sababu pamoja Jux na Vanessa walikuwa wanatengeneza strong team, na unakumbuka walienda tour ya pamoja In Love and Money kama wapenzi mpaka wakaenda
Obviously. Mpaka nje ya nchi.
In love and money tour.
mpaka Burundi, na ilikuwa juzi tu by the way. Yes.
Juzi tu ya.
Yeah, ile ya Burundi ile.
Yeah.
So sasa hivi kwa mujibu wa maelezo ya mdogo wake Vanessa Mimi Mars ni kwamba hawako pamoja. Lakini hivi karibuni pia tuliona Shamsa Ford akieleza, of course nimemhoji hapa pamoja na Chris, akathibitisha kwamba yeye pamoja na mume wake Chidi Mapenzi aka Rashidi hawako pamoja. Lakini nyuma huko pia waigizaji wa filamu Vincent Kigosi aka Ray pamoja na Chuchu Hans nao vile vile mambo yalikwenda upogo, wakawa wameachana.
Na Chuchu Hans.
Na hivi juzi Chuchu Hans katika birthday ya mwanao, mtoto wao nadhani, akampiga dongo mume mzazi mwenzake.
Mzazi mwenzake. Yeah.
Maana ukisema mumewe hapo.
Yeah.
Make neno mzazi mwenza hilo huwaga aliishi.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo nikasema jamani, tulete hii meza, tulete hii hoja mezani. Kwa nini mahusiano kati ya mastaa ni ngumu kweli kudumu? Kwa sababu hii ni mifano ya hivi karibuni. Huko nyuma alikuwepo Shilole na Nuhu Mziwanda na wengine wengi. Tukianza kurejea, naona Diamond Platnumz mwenyewe amewahi kuwa na mahusiano mengi sana na mastaa, Harmonize na Wolper.
Harmonize. Sijui nani Mose Iyobo, sijui na anti, sijui wapo, sio wapo, sijui.
Yeah, Mose Iyobo. Na by the way, hiyo ni ya recently kabisa ambayo ni ilipasa iwepo katika mfano hizo couple nilizozitaja, Irene Uwoya na Dogo Janja, unaona eh?
Ya moto. Yeah. Na Dogo Janja.
Kwa hiyo yani ni shida kweli kweli.
Yaani mastaa ni shida.
Kasema tuzungumze jamani, tujadiliane nini hasa shida, kwa nini hawa wanakwama wapi, shida nini?
Wanakwama wapi? Shida nini?
Kwa sababu wengine unaona lovely couple yani.
Mpaka mnaionea wivu, lakini wenyewe wanashindwana.
Alafu uone wengine. Mimi namuombea sana kijana wangu Rayvanny na Fahma waendelee kudumu.
Na Faima wake kwa kweli.
I love them, yani jinsi ambavyo Ray alivyo. Kwanza unajua uzuri wa Ray sio mtu wa mambo mengi, au sio?
Yes, sio mtu wa drama.
Sio mtu wa drama, na hata Fahma naona ni msichana ambaye
Anajielewa.
kanajielewa, kiumri anaonekana ni mdogo sana, lakini naona kama vile anajielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba hilo jinamizi la kuachana lisiwafikie hao. So nataka tuzungumze hapa kwa mtazamo wa kila mmoja. Tatizo nini? Kama ulivyoeleza wewe, wanakwama wapi?
Wanakwama wapi? Wanakwama nini?
Shida ni nini? Alafu najua Dr. Chachu yeye atakuja atupe kisaikolojia vizuri, kwa sababu yeye bwana
Ndo bingwa.
kila kitu anakijua vizuri na kuingia nje na ndani.
Yeah.
Au sio? Atakuwa ashajua hapa shida iko wapi.
Yeah.
Lakini sisi Tuongee katika mtazamo wetu wa kawaida. Tunadhani shida inakuwa wapi na ni couple gani ambayo imekuumiza zaidi kuvunjika, au sio? Nianze na wewe Baby Sky, kati ya hizo chache tulizozitaja,
Couple ambayo imeniumiza.
kwamba hata hawa jamani, da sijui nini maskini hivyo.
Actually mi naweza nikasema ni kitu ambacho kwanza unajua kitu kwanza tuanze wanakwama wapi, afu then ndo tuje huko kwenye couple ambayo
Funguka, funguka
Inakuumiza ya.
nani
mama.
Funguka,
wanakwama wapi,
Funguka,
funguka
kwamba
funguka, funguka.
presidenti.
Somo hilo.
Funguka.
mi nadhani watu wanachukulia ndoa ni kama kitu kirahisi rahisi sana.
Sema, zungumza.
Wanachukulia ndoa ni kama kitu simple sana kukifanya. Umelala, umeamka, mnapanga kuoana, mnaenda mnafunga ndoa, lakini
Lakini wengine hawa hawajaoana, hujui hawa wanaachana achana tu.
Education.
Wanaishi tu
I think
Wa kwenye mahusiano.
pamoja.
mi nadhani ni kitu ambacho wanaona kwamba ni kawaida. Yaani unajua ni ile mtu unasema tumeachana ni kawaida tu, lakini kiuhalisia ni kwamba kuingia katika mahusiano na especially mmekaa na mwanaume kwa muda mrefu, mkazaa mtoto au watoto, alafu mkaja mkaachana, inakuwa sio kitu kirahisi kwangu mimi naweza nikasema. Lakini imezoeleka kwa mastaa wetu wa Bongo kwamba wanaona ni kitu cha kawaida. Na ndio maana ulivyoniuliza kwamba ni couple gani ambayo imeniumiza. Mimi hakuna, siwezi nikasema kuna couple ambayo imeniumiza kwa sababu naona ndio desturi yani ya sasa hivi kwamba watu wamekuwa pamoja kwa muda, either wameoana, mastaa hao wameoana, baada ya muda nasikia wameachana. Ni kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo inafika stage watu hamshangai, mnaona kitu cha kawaida tu. Lakini mi nadhani kwamba ndoa wanaichukulia kwa urahisi sana. Ndoa ni kitu ambacho kinahitaji elimu sana. Yaani so kwamba eti unaingia darasani unafundishwa, pana. Kuna vingine unaweza ukajifunza kupitia kwa watu ambao wale wanakuinspire. Kuna vitu vingine unaweza ukajifunza kupitia kwa wazazi wako, waliishije, vitu gani wamepitia, kama ni mistakes, unajua kuna vitu unaweza ukawa unajua. Mimi binafsi nilikuwa naomba sana, nilikuwa naomba sana nisipate mwanaume anayekunywa pombe.
Kwa hicho tu ndio wako unakisema.
Siku zote za milele.
Nikitokea nimevurugwa, maisha hayaendi, nikaanza kutwika mnazi, nimekumaliza mama.
Ukanywa pombe. Umemuua, umemuua.
Yaani umenimaliza kabisa.
Umemaliza.
Wewe pombe ugoni.
Nini?
Mwanaume mgoni.
Mgoni ndo nini kwanza?
Mkwale. Mkwale.
Mgoni ndo nini?
Mkwale.
Wale.
Mkwale ndo nini?
Malaya.
Chapa ilale.
Unaona? Ngoja sasa, si ndo nilikuwa naelekea huko.
Asa na ile sikauliza ile sija
Ni subiri
Kwani umesema kwamba
kasahau swali.
na kujibu sasa. Yaani nilikuwa naomba sana nisipate mwanaume ambaye anakunywa pombe, mlevi.
Mlevi.
Ni kwa sababu nimekuwa na experience ya vitu kama hivyo.
Na experience ya walevi na rafiki zako wanavyoteseka.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, naomba na nashukuru Mungu alisikia maombi yangu.
Amen.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera.
Endelea kuomba.
Nilikuwa naomba
Wengine wanaziwaga ukubwani hapo wanakuwa wabaya, walevi, wajinga kweli kweli.
Wale ukubwani huko.
kwa unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Anaanza kunywa.
Wewe hujawahi kusikia yani huyu jamaa ameanza kunywa pombe siku hizi huyu.
Ukubwani juzi sio amekumbwa na nini?
Alafu unamshangaa, alafu amekuwa mjinga hasa.
No. Mtu anapoamua kuanza kunywa pombe, kuna kitu kimetrigger hiyo.
Obviously.
Yeah, kuna kuwa lazima kutakuwa kuna kitu ambacho kimesababisha yule mtu kuanza kunywa pombe.
Na wewe ndo unapambana na hivyo vitu. Na wewe ndo unapambana na hivyo vitu.
Mimi napambana, yani ninapambana.
Visimtokee Sky akanywa.
Umeshaona Game of Thrones kwenye ile nani, kwenye ile episode ya 3 I think, kwenye ile nini, ile nani nini winter nini, ile
Pambana shemeji yangu.
Battle of Winter.
battle, walivyokuwa wanapigana wanafanya nini?
Ya ile episode ya pili. Sila aliuliwa Night King.
Ya, ni ya
Tatu.
Ya tatu.
tatu. Ya tatu, sio ya pili, ya tatu.
Ya tatu ipo cover ya tatu.
Ndio na wewe unapambana hivyo.
Ninapambana kuhakikisha, na hiyo sio kwamba kupambana tu, hapana.
Kuhakikisha mmeo afiki huko.
Fanya vile vitu ambavyo unajua kabisa havimkwazi mwenza wako.
Acha bana.
Fanya vitu ngoja niache basi.
Endelea, funguka shemeji yangu.
Fanya vitu ambavyo havimkwazi mwenza wako.
Masai kapewa lungu, akae getini. Akaingii mtu. Endelea hapo tena unamtaka Baby Sky. Haya, funguka mama.
Ay, si ndio nimekabidhiwa rungu, si ndio zamu yangu.
Haya baba. Tulalue, tulalue.
Litumie, tulalue, tulalue.
Tulalue.
Hatuna namna, tuache na majeraha.
Tufanyeje?
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba yani najitahidi, napambana, napigana, najitahidi kufanya vitu
Na sisi ni mashahidi.
ambavyo unajua kabisa hii nikifanya kitu fulani kitamkwaza mwenzangu. Kwa nini ufanye vitu ambavyo vinamkwaza mwenzio? So I think I'm trying my best.
You are not trying, you are just doing it.
Hiyo tutamuuliza
Wangekuwa na
You're good.
mwenyewe.
try ungekuwa
Tutamuuliza mwenyewe baadaye.
Yuko vizuri.
ushibwada.
Wewe
Wewe unafanya shame, sio unajaribu.
Yuko vizuri.
unafanya, sisi tutamuuliza mwenyewe baadaye kwamba kweli kwamba she's trying.
Mimi sihitaji hata kuuliza.
Kwa hiyo ndoa za sasa hivi wanadhani kwamba relation, yani kwa kweli, yani unajua ukiangalia sometimes mpaka unashangaa unasema yani hivi kweli, yani watu wanapendana hivyo, wamekaa pamoja, then unaona wameachana, baada ya muda kidogo amekuwa na mwingine tena, yani wanaona yani just simple, yani hivyo kuachana, anapata mtu mwingine anaachana, yani ni kitu ambacho kimezoeleka.
Naona.
Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema kwenye swali lako kwamba ni kapo gani ambayo imeniumiza walivyoachana, hakuna kapo ambayo imeniumiza wakaachana, kwa sababu unaona ni kama kitu cha kawaida tu ambacho kwamba ni kitu cha kawaida.
Yaani umefikia extent hiyo kwamba wewe kawaida ushazoea.
Shaza wataachana tu.
Wanachukulia ndoa ni kitu cha kuingia na kutoka muda wowote unaotaka wewe kufanya, lakini
Bora basi hata wangeona wanaingia kwenye ndoa.
Hata stage hiyo hawajafika.
Wanaingia kwenye ndoa ni wangapi?
Hata hiyo stage hawafiki.
Hamna.
Hawaingiagi.
Hata kwenye ndoa hawafiki.
Imagine sasa. Kwa hiyo mimi binafsi nasema wanaishi kwa mazoea, wanaishi kwa hiyo kwamba kwani kuachana ni kitu gani, ni kitu cha kawaida, na kwamba kwani tumeanza sisi kuachana leo? Mbona uko umeona tumeanza sisi kuachana leo, sisi sio wa kwanza.
Sisi sio wa kwanza.
Kwa hiyo wanaona ni kawaida. Kwa hiyo daktari anataka kusema kitu hapo.
Hiyo sisi umegeneralize, yani wewe ndo wa kwanza, yani anaifanya personal zaidi. Yani wewe kwani wewe wa kwanza, anaanza kukupa list.
Fulani fulani. Wewe hata mimi nikifanya it's okay. Umeona? Kweli kabisa.
Kwa haoni kwani wewe ndo wa kwanza kuniumiza.
Sure.
Yeah, umeona, kwa wanaona ni kitu cha kawaida tu, lakini mimi naweza nikasema kwamba wasanii masuperstar wa Bongo sijui wanakurupuka kwenye maisha ya mahusiano. Mimi nadhani hawaelewi nini maana ya mahusiano, nini maana ya kuingia katika relationship kama kweli mtu mmependana mkapendana kweli. Na, yani sidhani kama itakuwa ni rahisi kuachana. Ona, yani sidhani kama inakuwa ni rahisi kuachana kihivyo. Kwa hiyo ni desturi, ni kitu ambacho kimezoeleka sasa hivi. Masuperstar wa Bongo wako leo, kesho unasikia wameachana, kesho kutwa yuko na huyu mwingine. Sasa hivi ndo wanaanza kukomeshana sasa. Unaona ameachana na huyu, kesho ana baada ya siku tatu kaposti yuko na mwanaume mwingine, sijui ni kama kumuonyeshea, sijui kwamba anamuonyeshea kwamba unanibaba, unadhani wewe unanibabaisha nini?
Hapo ndo penye balaa hapo.
Wako wengine ambao wananitaka zaidi kuliko hata wewe. Lakini hatuendi maisha ya mapenzi hayaendi hivyo. Na siku zote mwanaume mwanamke ndo anaonekana kwamba ni malaya.
Obviously.
Yaani mwanamke ndo anaonekana kwamba ni malaya. Mwanaume hata afanye umalaya kiasi gani,
Anaonekana jembe.
Shababi.
Shababi.
umeona, hata afanye umalaya kiasi gani, lakini watu hawatamwangalia yeye.
Rijali.
Hata katika maisha ya ndoa, amechiti mwanaume anaonekana kawaida, akichiti mwanamke anaonekana, yani inakuwa ni shida, kosa.
It's okay. Shida. Ndo kosa.
Kwa hiyo yani ni kwamba yani
Yaani ndio ukienda kushtaki mama anakuchana wewe. Kwanza kukagua simu ya mume wako.
umeona kwa nini
Ya mume wako unatafuta nini?
kwa nini unaona unatafuta nini huko, unafanya nini? Kwa hiyo ni maisha ya mahusiano, mapenzi, ndoa sio rahisi.
Hasa mastaa.
Sasa sio rahisi kama wanavyodhani kwamba unalala unaamka kesho umefunga ndoa, at the end of the day inawashinda ndoa. So yani ndoa kila siku ni kama ni bustani, ni bustani ambayo unatakiwa unaimwagilia every single day.
Hata leo umeimwagilia.
Lazima una na kuimwagilia.
Leo si umemwagilia? Leo.
Wewe subiri.
Ngoja sisi tunazungumzia mifano. Leo si umemwagilia?
Jibu swali.
Leo si umemwagilia?
Naimwagilia kila hata subiri.
Leo umemwagilia hujamwagilia? Leo.
Wao una hilo swali gani hilo? Kuimwagilia nini?
Si ndoa yako.
Ndio wako.
Si umesema kila siku lazima ni bustani ambayo kila siku lazima umwagilie.
Kumwagilia ni kwamba
Na maanisha na kuelewa vizuri. Leo umemwagilia.
upendo kila siku.
Kwa alikuwa anazunguka.
Anajipita huku, picha hivi.
Anazunguka tu.
Si umenijibu umemaliza.
Kila siku.
Haya, endelea. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Kila siku.
Hadi leo.
Kwa hiyo unamwagia kila siku upendo.
Hadi leo.
Sasa wewe unataka upewe eh?
Hadi leo. Leo mpaka kweli ulikuwa unamwagilia maji mpaka mvua ikakunyeshea. Wewe unaendelea kumwagia. Yaani unamwagia bustani wakati mvua inanyesha. Si utulie ukae pembeni mvua ifanye yake.
Hapana.
Nayo napenda vibaya. Haya, hongera bwana, komaa hivyo hivyo shemeji yangu.
Yeah.
Wewe nyinyi kapo yenu ni mfano bora kwetu. Kwa hasa kwa sisi ambao tumewazoea. Maana acha wao wanaona kwenye kamera kwamba bwana Baby Sky na Sky ni mtu na mkewe wamebarikiwa kwa watoto wao. Sisi ambao wa karibu wa familia hii ndio mmoja mfano bora kabisa ambao kila siku na sisi tunaomba ndoa zetu ziwe hivyo. Ingawa sasa hizi za da
Balaa. Yaani huwezi kupata kama Baby Sky.
sio rahisi kiasi hicho.
Wapo. Wapo. Mimi naamini
Nakufa.
Sema mimi nilikuwa napenda fundi wa kupika kabisa, napenda kabla ya mambo mengine yote huko ya habari ya kupenda, ya kumwagilia maji, ya kufanyeje, hapa hapa hapa.
hapo sasa ndo kwenye shida. Mimi nadhani kuna vitu ambavyo njia.
Sema nimeona kama Mungu ameanza kuonyesha njia kwenye swala la mapishi.
Ajia.
Hongera. Hongera.
Nikabadilisha tundu la mkanda sasa hivi. Afurahi. Tuendelee shemu.
Mimi sishangai kwa mahusiano ya mastaa wa Bongo kuvunjika kila kukicha, unasikia huyu kaachana na huyu, huyu kaachana.
Mpaka umeshazoea.
Yani kiasi kwamba unaona kama kawaida tu, kwa sababu hawachukulii maisha mapenzi serious, hawachukulii maisha ya mapenzi kwamba yani unajua unapoingia katika mahusiano, sidhani kama wanapoingia katika mahusiano wanafikiria future yao kwamba nimeingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume. Yani ameingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume na kwamba ana plani ipi. Yani mimi kiukweli nakuaga nasikitika sana kumwona mwanamke kwamba yuko na mwanaume huyu, kesho ameachana, kesho kutwa unamuona na mwanaume huyu ameachana. Yani hiyo CV anayoitengeneza sijui, yani sijui huwa tu najisikia vibaya, na I wish wangekuwa wanajitambua.
Yeah, sure. Mark after a while akikaa mwenyewe akiangalia list yake.
Kuja viwanja vya mpira
Viwanja vya mpira mwanangu akishikana hivi Chalinze.
22
Maana ameshatembea na huyu, ashatembea na huyu.
Yeah.
na huyu
Na matokeo yake kufanya hivyo na kule nako kuna chacha. Maana kapita Juma, kapita Bakari, kapita Saidi, kapita nani, akija nyumba naye akigusa unaona kumbe ndio hivi.
hamna kitu.
Ndio unazidi kuweka listi sasa inakuwa hivi. Tulia na mmoja akutunzie.
Anakuta kitu tikiti.
Of course, hakuna heshima ya mwanaume anakuheshimu pale anapojua kabisa mpenzi wangu, mchumba wangu, mke wangu ametulia na niheshimu na mimi.
Yeah. Sure.
Yani mwanaume kwanza anaanza hata kutafuta sababu ya, yani sababu tu ya kwa hivi hata huyu labda nikiamua akiwa hata na hayo mawazo ya kufikiria hata kukuchiti, yani anaanza kuwaza hivi naanzia wapi kwanza kumchiti mwanamke kama huyu ambaye ananipenda, ananiheshimu na kunithamini. Mimi nadhani kwamba wa mastaa wa Bongo wajitambue tu kiukweli, yani wakijua thamani yao kwamba na, yani nahitaji kuwa na kila mwanaume. Leo uko na huyu sio sifa. Mimi sidhani kama hiyo ni sifa kwamba eti unataka kumuonyesha either ex wako kwamba mimi na mimi pia labda kuna watu ambao tofauti na wewe wapo ambao walikuwa na wananipenda. Lakini mimi nadhani kwamba sishangai kuona mahusiano ya mastaa wa Bongo yanavunjika kwa sababu tumewazoea kwamba hawadumu katika mahusiano. Kwa hiyo mimi sioni ajabu. Yeah.
Rudia unasema.
Makavu live kutoka kwa Baby Sky.
Imekuja kwako, mpira umerushwa kwako wewe.
Imekuja kwangu?
Maana ukitoka kwako ndio nitakuwa nimepata maana wewe si expert, ndio maana nimeleta huko.
Wewe ndio basi usijali. Kiukweli mahusiano ya mastaa wetu kwa kweli.
Ya mastaa wa Bongo.
Kwa kweli.
Maana hao sio Jay-Z na Beyonce.
Maana wa Bongo, maana unaweza ukatafuta huko wewe mahusiano ya mastaa wetu Bongo.
Bongo, Dar es Salaam.
Maana unaweza kusema ni kichefuchefu.
Bongo movie, Bongo movie.
Unajua kichefuchefu ni kichefuchefu. Kwa sababu mahusiano hapo kwanza utakuta ya kila aina. Ile love triangle utaikuta. Siti ya basi utaikuta. Umeona? Yaani unainuka wewe na kauya na kauya na kauya. Yaani kwamba yani kila aina ya mchezo mchafu.
Binti mmoja wamepita wasanii kama 8 hivi.
Wasanii nane na anaweza wote akawa yuko nao. Yaani yuko nao, yaani kwamba ni swala tokea
Wote yes.
Anawapangaje?
Yeye ndo ana arrange ratiba.
unapangaje yeye ndo anajua na arrange vipi, kama ana ratiba na nani yeye ndo anajua. Umeona? Yaani kiukweli kila uchafu wa kila aina kwenye tasnia yetu ya hawa ma celebrity wetu, mastaa wetu ipo.
Master wetu.
Na hivyo vitu vyote vinawezekana, sio kwamba yani usikae ukafikiria kwamba haviwezekani. Hivyo vyote vipo, na mpaka saa nyingine unasikitika unasema da, I say hii yani hii hali imekuwa mbaya sana. Kiukweli kwamba tumeona nani nyingi
Kapu.
kapo nyingi zimevunjika hasa kwa mwaka huu. Moja hapo ambayo mpaka sasa hivi ina trend huko YouTube ya Shamsa Ford na Chidi. Umeona? Ni kapo ambayo kiukweli unaiona iko watu walisakama sana. Umeona? Lakini unaona mwisho ime nani mpaka imetetereka.
Imeteteleka.
Lakini tukizungumzia bwana mahusiano kiukweli, Baby Sky kazungumza kitu kizuri sana, lakini mahusiano yetu bwana, mahusiano ya hawa mastaa nafikiri ni majanga. Kwanza wanachukulia kila kitu ni simple. Yaani hata vile wanavyoanza mtu anavomapproach mwenzie nini, sidhani kama wanaangalia kwamba kuna kile kitu cha baadaye. Yaani wanaangalia kwamba wanaangalia hapo hapo, aidha kwamba mmoja hapo ana hamu au kajisikia tu fulani bwana kananivutia kwa muda huo. Lakini sidhani kama kuna mahusiano mengi ambayo mastaa wetu wanaanzisha yanakuwa ni serious. Mengi yanakuwa ni yale hamu za hapo na hapa na pale, basi ndio inakuwa tu inaenda inaenda inaenda. Unajua tena, na ukishaweka kwa bongo sisi, ukishaweka inamaanisha mmesha saini mkataba wako huyo. Umeelewa eh? Nafikiri mshanielewa. Ukishaweka yani mshasaini mkataba ni wako. Umeona? Kwa hiyo mnagandana mpaka pale mwenzie anapoona sasa huyu nimemchoka, huyu nimemchoka, ndio watu kila mtu anakula zake. Lakini ukiangalia mahusiano yetu sisi huku ni majanga. Yaani hakuna yani connection ya kusema kwamba okay tunaanzisha mahusiano hapa, labda tuna future baada ya kuoana nini nini.
Tuzae watoto.
Yaani tuzae watoto.
Na kila mmoja awe na mheshimu mwenzie.
Yaani ukuti kitu kama iko huwezi kukakuta, kwa sababu wao wana yaani mimba kwanza inakuwa bahati mbaya siku zote. Wow.
Ya mastaa.
Mimba kwa mastaa siku zote inakuwa bahati mbaya. Ikishapatikana ndio hapo basi itakakaa watazugazuga tu kipindi kile cha mimba mpaka mtoto anazaliwa. Yaani mtoto hajakuwa sana watu wagana. Yaani hakuna commitment kiufupi.
Yeah, kwa hiyo watu wengi wanakuwa mguu nje ndani.
Yaani
Kwa nini wanakuwa mguu nje ndani?
Yeah.
mahusiano ya macelebrity wetu mengi yanakuwa hakuna commitment ya mtu na mtu na
Shida.
Kwa nini?
mwenzie. Umeelewa?
Kwa nini?
Ndo hapo sasa ndo nakwambia hawachukui serious. Yaani kila mtu anachukulia kwamba bwana mimi nitembea na huyu nikitembea. Yaani anachukulia poa kiufupi.
Au ni kwamba ni wanakuwa wame kwa sababu tukisema wamependana tutakuwa waongo.
Umeona? Hakuna kupendana.
Wametamaniana.
Kuna kile wazungu wanaita infatuation.
Ndio hiyo ndio tunazungumza.
Yeah, unaona?
Kutamaniana tu.
Kwamba mtu hata mtu anavyo nani mwenzie kwamba anakuwa amemtamani, mtu fulani nimemtamani.
Tamaniana tu.
Kwa hiyo wakisha maliza yale mambo ndio yeye anakuambia kama mmesaini mkataba mmoja hapa anakuwa king'ang'anizi. Umeona kama mmesaini mkataba bongo, yani ukisha maliza ndio mkataba mmesaini pale. Lakini baadaye mnakuja kwa mtu anashtuka anaona kwamba sio. Kwanza ni kwa sisi tu ambao kwamba wewe mtu kwamba usikuwa na star, kudate na star napo ni shida.
Alafu ile nalo unalizungumza naye. Yaani kwamba hii ya mahusiano ya kibongo ya star, yaani ukishakula mzigo tu ndo relationship inaanza hapo.
Umeona? Tayari ndo mmesaini hapo mkataba, relationship imeanza hapo.
Yaani unajua relationship ya ambazo mimi kwa uzoefu wangu mdogo tu ambazo naziona zina last. Maana yake wameanza kwa utaratibu, kila mmoja kamsoma mwenzie, kafanyeje. Lakini ya kwetu za mastaa, yani akishangaika
Kabisa, mnakaa muda.
Wamekunywa, wamelewa, mara
kama wamelewa,
Yaani ukishakula
sio nini, wamekaa
asubuhi wamekutana
mzigo
idle.
wamelala, kuanzia hapo basi kwa sababu ana uhuru wa kumiliki wa kuchezea mwili wa mwenzie,
basi
Mapenzi yanaanza hapo.
tayari anaanzia hapo.
mapenzi na ndo maana unaona mengi haya last, kwa sababu yote yanaanzia kwamba kwenye kula mzigo.
Haiwezi kufika kokote. Ukishamaliza hapo basi we are couples.
Akishakula mzigo tu ndo umesha saini ndo couples.
Wanaanza kutupostia mguu mara kiatu kama ilivyokuwa ya Kimnana na nani na Tibwe.
Umeona? Umeona? Na ndo maana
Wanaweza mguu mara mkono mara kwenye hii nani mara nini, baadaye vinawawasha washa mara wameposti wote.
sasa
Tukishamaliza tushajua, alafu hamna kitu.
basi ndio maisha. Yaani na ndo maana unakuta kwamba hakuna heshima.
Wale tumeanza kuona hivyo.
Hakuna heshima baina katika mahusiano yao, hakuna heshima. Ni ile njia ambayo wameanzia katika kwa kila mmoja kumwanza mwenzie.
Sure. Njia mtayoanzia ndio utajua kuwapeleka wapi.
Njia, mkianza njia fulani na ndio maana nasema mwanaume siku zote njia yako ya kwanza ambayo kumjua kwamba huyu mwanamke mimi nipo naye sio naye, the way njia ambayo utaingilia katika kumapproach yule mwanamke. Kama mmeanza tu siku moja kwamba okay mmekutana tu pap pap, basi hata siku mtayoachana itakuwa pap pap, haina taarifa.
Mmeenda mmekunywa pombe, kesho asubuhi mmeamka.
Umeona? Lakini kama mmeanza kwa process fulani fulani fulani, ndio mtakuta mnaachana naye kama Kimonda alivyoachana na demu wake kwamba kama vile anakutongoza upya yani. Umeona?
Lakini kama umekaa mmeingia pap, mmekutana tu kwenye starehe disco, mmelewa, mmejisikia hamu, mmeenda mmemaliza, asubuhi mmeamka pamoja,
Asubuhi mmeamka pamoja. Mnaanza
Mmeanza mahusiano.
mahusiano hamzungumzi.
mko kitandani mnaanzaje? Kitandani mnaanza kuulizana hivi tulifikaje mpaka tumefika hapa.
Umeona? Yaani
Yaani mimi nimetembea na wewe.
Na wewe umenipata.
umeona?
Wewe umenipata.
Umeona? Umeona? Sasa
Unaweza kuuliza yaani wewe umenipata. Na kibongo bongo unajua kabisa mwanamke akisha kuwa amekupa mwili wake ndio basi na wewe mwanaume tena umejisainia saini.
umeona? Basi tena. Yaani pale saini huyo hapo
Kesho ukivuta waya tu.
Si mmoja.
saa yoyote.
Si mmoja tu ukajaa.
Hamzungumzi.
Amzungumzi.
Hamna, sio mwanamke ambaye atamuuliza mwanaume bwana wewe una lengo gani na mimi? Na sio
Hakuna maswali hayo.
Mi nadhani swali kama hilo la wewe una lengo gani hakuna sasa hivi.
mwanaume atamwambia mwanamke kwamba wewe una. Sasa hivi hamna.
Hakuna.
Zamani
Sasa hivi hakuna
Kula mzigo na miliki
yaani
maswali kama hayo.
mzigo basi.
ujala mzigo unatongoza tu wewe. Na ndio maana sasa hivi ukiambia wanaume sasa hivi kutongoza kwanza hawajui.
Wewe ila
Umeelewa? Hiyo
Sure.
hivi kuna
Kweli kabisa.
tukubali kabisa. Wanaume sasa hivi hawajui kutongoza.
Watongozaji.
Umeona? Mtu anakikutana, oh mimi nakupenda, sijui nini nini. Wewe mwanaume umekutana naye siku ya kwanza unampenda vipi?
For the first time umeona hewa tu unasema nimekupenda.
Wewe siku ya kwanza hamjawahi kuzungumza. Na ndio siku hizi tunatumia na emoji tu, love, emoji hivi vya WhatsApp, vya WhatsApp, vya hadi ukimtumia tu emoji ya kopa na kukubali.
Viemoji vya WhatsApp mtu analala kiba atoa mzigo. Yaani ukimtumia tu kile kikisi tu tayari huku wewe huku nani goosebumps zishatoka huku.
Umeona? Yaani so apata emoji ya kopa
Wewe uko Marekani, mimi niko
inadunda hivi.
ina dunda dunda hivi.
Mbagala.
Ukimtumia tu.
Maka lile love ile jekundu ukilituma peke yake sio linafanya hivi. Basi anaona moyo wangu tunafanya hivi. Kumbe ndio ufanya pale kwenye WhatsApp.
Yaani kesho tayari analeta mzigo na maliza.
Kesho anaita mzigo.
Unaona?
Mimi mapenzi yao siyataki, waniache.
Yaani kwa hiyo ukiangalia yani zile process nzima za kuanzia ku approach sijui nini, watu sasa hivi kwenye mapenzi hawaulizani maswali magumu, na ndio maana mwanamke anaweza akukubali tu ukapata demu kisu, yani fasta tu akakukubali, lakini ukawa mzigo, lakini uhusiano usidumu.
Akakubali kala mzigo.
Mimi sidhani kama kuna zile sasa hivi kwamba uko katika mahusiano na mwanaume na mna plani, mna future plans kwamba tutakuja kuoana na nini, mmekaa ile unaona mwanaume ramani haisomeki, unazira, unamwambia mimi naenda kwetu, unifuate kama unanipenda.
Hamna mambo hayo sasa hivi, mambo
Hamna.
Mimi nakumbuka niliwahi kuzira.
hayo hamna. Mimi nakwambia wewe sasa umezia kwa Sky.
Hamna, wacha wewe.
Umeona? Lakini kwa sasa hivi hamna maswali
Nikamwambia kama unanipenda utanifuata. Of course alinifuata.
haya, umeona? Kwa sababu alikuwa anakupenda.
Wewe unatuchimbia mkwala kwamba ni of course alinifuata.
Lakini sasa hivi kwanza of course haikufuata.
Kwa hiyo unajikuta nani yani?
Umeona sasa? Akujikita Kim Kardashian.
Of course alinifuata.
Au Kim Kardashian kwa
Kwa hiyo unamuona Sky ni
No. Ni kwa sababu
sitaki kulimalizia, nitaka kusema unamuona Sky ni naishabu hapa hata simalizie. Of course alikuja mwenyewe nyumbani asinifuate, asubutu yake.
of course kwa sababu tulikuwa tuna future plans, tunapendana.
Sasa
Sasa ndio maana nimependana, ndio maana Sky hakukubali kwamba yani kwa kitu hiki kidogo tu mimi nimpoteze huyu.
Kila mmoja hataki kumpoteza mwenzie.
ndio. Na
Na ndio maana
Unaona?
yeye tayari kwamba kiakili yake tayari alisha kwamba mshapanga,
alikuja.
Hapo kwenyewe hapo
mmeshatengeneza.
Sasa wale si masuperstar guys, superstar
Umeona?
Ndio yes,
Ndio hiyo ndio tunazungumzia.
utaniambia nini na hela, wewe una hela, kwenda zako.
Ndio hiyo ninayozungumza kwamba kwanza ile kumuuliza tu mwenzie.
ya kabisa. Na mtu mwenyewe nakulea tu. Unaota gari unatembelea kwangu, unakaa kwangu, sijui na nini, unapigwa chini.
Umeona? Ile tu kumuuliza mwenzie kwamba kwa sababu commitment kwanza inakuwa hamna.
Akipatikana mdau mwingine
Ile kumuuliza tu mwenzie kwamba okay, wewe una future gani na mimi au malengo gani na mimi? Kwanza inakuwa ni shida. Kila mtu anamuogopa mwenzie. Kwenye hao masupastar wenyewe kwa wenyewe. Kila mmoja anaogopa kumwambia nani mwenzie. Na ndio maana unaona wanavyoachana inakuwa kama
no, sio anaogopa, kila mmoja anamtegea mwenzie kwa sababu anajua mimi siko tayari. Je, yeye yuko tayari?
kumbe na mwenzie naye hayuko tayari.
Kwanza
Kumbe na mwenzie naye hayuko tayari.
ninapozungumza kwamba ninaposema anamuogopa nikimaanisha ni kwamba kila mmoja ana mitego yake nje.
Yaani hapo
Yeah.
Umeelewa?
ukizungumza hivyo kuna kitu kinaitwa ego. Kila
Ya kila mmoja anakuwa na
Yes, kila mmoja anavimba.
mmoja ni superstar.
ego
Ana ego.
Kila mmoja superstar.
Umeona?
Mwanamke ana wanaume 50 wenye mihela yao wanamtaka.
Umeona? Wote wana hela.
Wanamtaka.
Mwanaume naye DM za watoto kibao wanamtaka.
Umeona? Umeona?
Wanamtaka.
Kwa hiyo kila mmoja ana ego, kwamba utaniambia nini wewe?
Na nakwambia kabisa mimi bwana, na wewe yani ukiondoka wewe mwingine check hapa msululu.
Angalia DM hii hapa. Kwa hiyo usinibabaishe.
Watu yani na sasa hivi hakuna aibu. Yani kwamba unatoka leo kama siti ya basi anakaa mwingine yani fasta na anapostiwa picha anaiona kwamba bwana mwanaume mwenzio kashakava hapo. Unajisikiaje?
I see.
Unajisikiaje? Umeona? Yani sasa hivi imekuwa kama kukomoana, yani kwamba ukitoka tu kitu anabandika bandua.
Ndicho hicho ninachokisema kwamba wewe unaweza ukaona kwamba ni sifa, unaona kama sifa sana, lakini yani haujui kwamba yani unajiharibia, naweza nikasema.
Umeona? Umeona? Sasa hivi hiyo imekuwa yani ndio imekuwa ni sifa. Ndio maana umeona kwamba na wote hawa tunaona. Ndio maana mimi sometimes najiulizaga kwa nini inakuwa hawa wote ambao tunaona mahusiano yao, kwa sababu hata kwenye ndoa wengine hawafiki, wachache wanafika kwenye ndoa, lakini hawa ambao hawafiki kwenye ndoa Unaona kwa nini hawa wanaokuwa wote wanatoka kwenye tasnia moja? Kwamba hawa kwamba katika maisha yao wanataka kutuambia kile wanachotufanya kwao ni maigizo. Kwamba kila kitu kwao ni maigizo, kwa sababu most ambao tunaozungumza hapa kwamba okay, ma celebrity wetu tunazungumza kwenye muziki tunawachukulia wachache.
Yaani wao hawana true life yani.
Kwamba naweza katika wawili, watatu, wanne, lakini wote tunaona wanatoka kwenye tasnia moja labda ya filamu. Umeona? Lakini baada hapo hapo tunajiuliza kwamba okay, kwamba kile wanachokifanya kwao ni maigizo, kwamba wanaichukulia kwamba haya maisha mahusiano kwao ni maigizo. Umeona? Ni swala ambalo mimi kila siku najiuliza kwamba kwa nini kama kitu sasa nani kaachana fulani?
Alafu kesho uko na mtu mwingine faster.
Kesho yuko na mtu mwingine.
Yaani within a very short period of time.
Yaani tena mpaka unajiuliza uhusiano wao walianza lini?
Yaani maana yake ni kwamba yule alikuwepo amekuwa pending tu. Alikuwa anasubiri apigwe chini huyu aintroduce huyu.
Yani imefika stage kama ilivyo mahusiano kama amba Rose yalivyo.
Ya.
Yameachana na leo huyu, baada ya wiki mbili tu huyu na huyu na mimba juu.
Yeah.
Na mimi najua. Sasa
Sasa unajiuliza mlianza lini nyie mpaka
Unaona?
walianza lini? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba
mmefika huku? Maana yake uhusiano ule ulianza akiwa tayari yuko na huyu.
ndio hayo tunasema kwamba love triangle inakuwepo kama kawaida. Yaani kwamba wewe unakuwepo, lakini yani wewe unakuwa mtu anakuwa mguu nje mguu ndani. Yaani tayari kashaka kidumu kibeseni sijui.
Mimi usinifanyie hivyo bwana.
Umeona? Ndio. Umeona?
Usinifanyie hivyo tafadhali.
Unamwambia future wife.
Umeona?
Moyo wako mdogo.
Namwambia kabisa. Maana huwezi kujua ina trend inatembea.
Umeona?
Asifanye utaniua bure. Yaani utaniua bure, utamsikitisha mamangu bure yani. Atamkosa kijana wake.
Yaani mimi kila siku nikikaa nikifikiria masuala ya mahusiano.
Mtawa unaambiwa popote ulipo.
Na ndio maana yani
Kumbe anajulikana.
Sister eti.
Mtawa, mtawa.
Endelea bwana.
Popote ulipo mtawa.
Huyo wa kwake wewe, endelea.
Hawa wana siri zao,
Wanajuana.
wana siri zao.
wana kodi zao ambazo sisi sometimes hatuzipati.
Endelea eti mtawa.
Unajua mimi kila siku nikifikiria masuala ya mahusiano, yani kinaniumiza kichwa kwamba okay, sisi kwamba kama maana jamii sasa hivi jamii nayo ina copy. Hii yani hii tunavyoiona kwa sisi tunaona kawaida kwamba okay tunakizungumzia hapa, lakini na ndio maana uzuri wa Round Up ndo kama hivyo tunavyosema kwamba moja wapo kwamba tunakuelimisha kwamba jamii nayo hii inakamata. Umeona? Inakamata haya nani kwamba na sio hata uko mtaani mtu akitembea na mtu akiachana naye anaona kawaida. Umeona? Kwamba sio kwamba yule ni binti wa mtu. Umeona? Na ndio maana unaikuta sasa kila yani kila msichana, yani usishangae sasa hivi kwamba kila msichana ambaye utamapproach au mwanaume ambaye utamapproach, mnatongozana lakini kila mmoja anawaza vingine, yani ana ajenda yake nyingine. Umeona? Unakubaliwa lakini ana ajenda yake nyingine. Unaweza mkakuta mko 8 9 wote mmekuwa msululu. Umeona?
Alafu kweli bwana, ndio maana doctor alizungumza mle.
Umeona? Kila mmoja kila
Unajua kila mtu kwenye kila couple hasa za mastaa, kila couple inaanza kwa sababu maalum. Yaani kuna mwingine anaweza akaamua tu kudate na fulani tu kwa sababu amuumize fulani.
Amuumize.
Yeah.
Umeona? Mwingine anataka kufanya hivi kwa sababu tu labda anataka kupata kiki.
Kiki. Umeona?
Mwingine anataka tu kufanya hivi tu kwa sababu ya kupata mteremko, anajua kabisa nikiwa na yule labda recording session zangu mimi zitakuwa rahisi. Mwingine yani kila mtu ana sababu, mwingine tu anataka tu kuonekana tu kwamba bwana kwenye jamii kwamba fulani bwana naye kumbe katembea na fulani.
Na mwingine na
Unaona? Hawana hizo hayo malengo ya uko mbele.
aone.
Kila mtu ana sababu. Kwa hiyo vile visababu vikishaisha, kwa mimi nilikuwa nataka kiki Insta, nishapata kiki basi wewe ufai.
Umeona?
Taongeza forward.
Nishaongeza followers. Umeona? Basi umemaliza.
Na ndio maana unakuta kama ukitokea kama labda ya dogo, unajikuta mpaka unajiuliza kwamba huyu jamaa alimpataje yule demu mwingine.
Hivi sisi wenyewe tu hapa, sisi audience tunajiuliza sasa wao watasurvive vipi?
Sasa mwingine umeona?
Yaani sisi tulikuwa tunajiuliza Irene Uwoya na Dogo Janja, yani imekuwaje kuwaje? Sasa sisi tuna mashaka wao.
Umeona? Sometimes mpaka unajiuliza kile unachojiuliza ndio unajua kwamba okay, sometimes wanakuwaga na mtu yuko kwenye stress zake anakukubalia.
Maana midomo mingine ya watu mibaya. Yaani wakiongea huku anakukubalia tu.
Anakukubalia lakini ana madoni zaidi ya nani kwa.
Akija kustuka when she comes to the senses,
Akikaa sawa.
Akikaa sawa ndio umepigwa chini.
hivi mimi na date naye. Yaani ndio Irene Uwoya alipokuja kuja kwenye sense sasa hivi na date naye kitoto.
Ndio umepigwa chini. Umeona?
Yaani hiki mimi ndo tupa kule.
Yaani akikaa sawa
Sasa pale ndo kaka, yani pale alipomwacha ndo akiwa na akili zake timamu.
sasa umepigwa chini.
Sasa kule hatuwezi kujua nani Dogo Janja alitumia nini. Labda alitumia mundende au alitumia nani kishungi au alitumia nguvu za giza.
Kishungi. Umeona?
Maana mimi kwa mara ya kwanza wakati nasikia Dogo Janja na date na yule, nilivyoona ile harusi nikasema hivi Dogo Janja ili zigo kalibebaje?
Kwa sababu unajiuliza
Huyu star na jina lake hiki kitoto. Kwa hiyo tujue, lakini nilikuwa najua kabisa haiwezi kulast. Kwa hiyo kama alitumia dawa zimeisha, mama kaja kwenye akili yake kagundua, mimi na date na kitoto hiki. Kakipiga chini, pindu. Huyu anakula maisha, anakula bata tu kama kawaida. Lakini mimi bwana nani ambalo mimi naweza nikalizungumza kwangu mimi. Mimi naamini kwenye mahusiano kuna uhitaji taratibu. Once kusipokuwa na utaratibu hakuwezi, hasa kwa mahusiano ya sasa hivi. Kila siku tunaangalia Jumamosi, uzuri tumewafollow ma MC, waandaji wa sherehe, kila siku watu wanaoana na kila siku ndoa wanaachana. Lakini Mimi binafsi ninachoamini, once ukiamua huko, kwanza unahitaji mahusiano yako yakabidhishwe kwa Mwenyezi Mungu. Maana kwa nguvu za kibinadamu kwa sasa hivi.
Ngoja niongezee hapo. Hata kwenye kuoana. Hata kwenye kuoana sasa hivi, ndoa yani za sasa hivi, kama ulisikiliza ile interview ya Smart Talk ya MC, walikiri hapa wakasema ndoa za sasa hivi nani baba mkwe anatoka kutoa wosia, hamjui mkwe wake, hajui jina la mkwe wake.
Jina ya mkwe hajui.
Yeah.
Mwanaume anaenda kumuoa binti yake, au mwanamke anaenda kuolewa na kijana wake, hamjui jina. So you can imagine ndoa za sasa hivi wanavyo, yani nani wametambulishana leo, baada ya wiki harusi.
Chap chap hizo. Ndoa za chap chap.
Haiwezi kusurvive.
Hata kabila ajui.
Unaona?
Baby, eti kwenu ni kabila gani?
Hata kabila juu kwenu kabila gani?
Unamuuliza eti yaani kuna maswali mengine yani obvious unatakiwa ujue.
Hiyo kabila 9, 10. Kuna dada mmoja mimi alikuja kwenye huduma zetu, nikamuuliza nataka amebakiza wiki 2 afunge ndoa, lakini ajue rika la mume wake.
Ah.
Can you imagine?
Kamuuliza zile tu taarifa tu za kawaida.
Yeah.
Anaitwa nani fulani, majina yake, ana umri gani? Ngoja nimpigie simu.
Familia yake. Can you imagine?
Mtu anataka kukuoa, bakiza hizi wiki 2.
Hiyo ndoa ita last.
Okay.
Yaani wewe ushaolewa, hizo wiki 2 za mwisho hujui mume wako ana miaka mingapi.
Ana umri gani?
Hiyo noma, noma sana.
Yaani story ya mumeo
Hiyo noma.
Imagine.
hujui kiufupi.
Noma.
Yaani
Ndo
Na ndio maana
story ya mumewe.
ndoa za sasa hivi.
haijui.
Ndo ndoa, ndo.
Lakini unajua
Ameshafunga ndoa, ameshaingia altareni, ndo anakuja kugundua mumewe muuza madawa kulevya, jambazi, nini.
yusha
Haiwezi kusavi. Yaani watu unatakiwa mwanze kufahamiana.
Yaani kumbe ukisoma nani mume wangu? Ukisoma na nani? Hajui background ya mumewe haijui.
Yani hata hajui mumewe kasoma. Hivi kweli hata background unajua kuna wakati mwingine ukiuliza maswali unaonekana wewe kama mpuzi, lakini ni vitu vya msingi.
Na ndio maana
Unajua mimi nawaambiaga watu, mimi uzoefu wangu mdogo tu kwa namna ambavyo nimefanya kazi na watu. Nikikaa na mtu tu dakika 5 10 tayari nimeshagundua huyu mtu na mawili. Namruhusu, haijalishi ni wa jinsia gani, namruhusu kunijua mimi kuanzia leo tarehe ngapi leo?
kadhaa mpaka tarehe kadhaa.
Kale kadhaa, au je anaruhusiwa kunifahamu mimi kuanzia hapa kurudi nyuma? Yaani muda mfupi tu. Sasa hayo ndio unatakiwa kujua. Sasa unaingia kwenye mahusiano mengine, unakuja kuingia kwenye uhusiano kama hivyo, hujui jina, hujui hili, hujui umri, kapitia. Unajua wakati mwingine kuijua CV ya mtu ndio inakupeleka wewe kwenda kujua kwamba huyu kumbe katika ndoto zangu huyu sio type yangu.
hujui kasoma shule gani, kiwango gani. Yeah.
Sasa unakuja kuingia kwenye mahusiano uvijui hivyo vitu, ukiingia huko unakuja kugundua kumbe mimi ndo nimeolewa na mtu, kumbe mwana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kuna mwanaume mwingine anaweza akakaa kukuigizia, anakupenda lakini anajua kabisa wewe upendi mwanaume mlevi. Anakuigizia kwa kipindi chote ya iwe miezi 6 hanywi.
Iko
Unakuja kuja kukuta naye kumbe ni mlevi. Tayari ashakukata kwa sababu ndoto yako hata
Tena tilalila kabisa.
Kuna dada mmoja mimi niruhusu sitoataja, nawapa mifano hai.
sala zako zilikuwa hivyo.
Yeah.
Ameolewa, huyo mume wake alikuwa na mnywaji mzuri. Sasa katika kipindi anamfukuzia yule dada, akajua akawa kama hivi baby awasema mimi nilikuwa naomba dua nipate mwanamume hanywi. Kwa jamaa akajua kumbe huyu weakness yake mimi tu ni sinywi.
Wewe basi sinywi.
Jamaa walikaa kwenye uchumba 2 years. Miaka hii jamaa hajagusa kitu. Wametoka kufunga ndoa kawainua.
Kaanza.
kapiga vyombo.
Siku ile ile wako kwenye honeymoon jamaa, na akamwambia wewe shida yako ulikuwa unataka nikuoe.
Aliuliza.
Sasa hivi mzee, unajua pindi yule dada anakutana naye wana miezi takriban 9 hajashiriki tendo la ndoa na yuko depressed.
Nishakuoa. Mimi nakula vyombo.
Vile vile mwanaume anaweza akapiga yani akavesha, yani unajua anavesha siku 4 wiki, anavesha, anarudi home anabadilisha tu nguo, anainua.
Haonekani nyumbani.
Anavesha anarudi home. Na sio kwamba labda yupo kwa wanawake wengine, no.
Anakula vyombo.
Yani anakula vyombo. Sasa hiyo ndio hiyo changamoto ambayo inatukuta katika maisha ya sasa hivi. Lakini haijaanza tu from nowhere, unajua Godi. Kuna sehemu tulipoa kama jamii katika namna ya kutengeneza. Tunawaita mastaa leo hawajakuwa hewani, kwamba walikuwa hewani hapa SNS gorofani ambako si tupo. Basi wenyewe walizaliwa juu juu tu juu juu, no.
Hapana. Walianzia huko scratch.
Walizaliwa huku chini.
Kumbuka tuko gorofani.
Tuko gorofani. Okay. Walizaliwa huku, tumekuwa nao, wengine tunajuana vizuri tangia utoto, zile childhood experience tumeshare, lakini unapofika hapa kuna upepo fulani hivyo ukawachukua. Sasa nikichukua maelezo ya Untouchable ya kusema kwamba wengine baada ya kuanza mahusiano ndo wakaanzisha baada ya kuanza walipokutana kimwili ndo wakaanzisha mahusiano.
Yes, yeah.
Sasa ukiangalia kwenye psychology tuna kitu tunaita one night stand. One night stand, mahusiano yanaanza baada ya kukutana kimwili.
Shatesti mashine, kaikubali, anakaa.
Yani sio kutesti.
Kwanza one night stand amtongozani.
Yes.
Yaani ile
Amtongozani.
Asubuhi mimi nakuja kustukia tu.
mmekutana mna
Si neno lolote.
Na yani mmekutana, mmeclick labda story, labda kazi, labda nini, labda bondi, mnaenda. Mshamaliza pale ndo mnaanzana kuulizana hivi mwenzangu na we nigee
unafanya kazi
Hivi
story yako.
wapi na nini hivyo.
umeoa?
Sasa ukiangalia wasanii wengi, mahusiano mengi yanaanza kama one night stand.
Una mke, una girlfriend? Yeah, exactly.
Yaani yanavyoanza anza.
Sure.
Yaani utakuta labda wengine wanasemaga, wana disclose kwamba yani mimi nilikuwa nampania nikifikaga level fulani ya star nimpate fulani, si ndio?
Lazima nitembee na fulani, yeah. Yeah.
Sasa mtu amekuwa ameliweka moyoni muda mrefu kulingana na aina mazingira ambayo sisi tunaishi. Sasa akishatimiza lengo lake hawezi kukupenda tena, sababu lengo lilikuwa ni kukutumia wewe na hiyo amemaliza.
Hakuhitaji tena. Kashamaliza. Yaani wewe sio nani material wife.
So aina yake, lakini
Na unakuta mpaka wanamaliza hajui jina yake halisi. Kama labda unajiita huko sijui
ajui jina lake
Yaani kama mimi Godfrey Michael Rugambwa, yeye anajua Godfrey au anajua Fundi Bisho tu.
Kiswaswadu.
fundi bisho.
Unafikiri kama hivyo unajua Kiswaswadu unaitwa huko. Hajui jina lako.
Na ndo amekusevu hivyo, maana jina lako sialijui.
Lakini sasa sio hivyo Kiswaswadu.
Lakini sasa kitu kingine ambacho mimi nakiona, kuna changamoto kubwa ya kitabia kwa watu maarufu kubwa mno. Usiku Sky kwenye Smart Talk awaweke ma manager wale wasanii katika vitu ambavyo wata complain ni behavioral issue. Yani mastaa wana
Obviously. Na wengi tunaona interview nyingi wana
Wanavimba.
matatizo ya kitabia sana.
tabia mbovu. Yeah.
Matatizo ya kitabia yanasababishwa na nini? Ni namna gani wameandaliwa kuwa superstars?
Umetoa wazo zuri sana kwenye Smart Talk.
Si ndio? Kwenye Smart Talk managers kwenye, umeona?
Managers wa wasanii.
Kwa nini wanakuwa hivyo? Nani amemwandaa kufika pale? Unajua ukiangalia wengi wamefika katika njia za kuhaso, njia mbaya, zenye maumivu, mapito mabaya, historia mbaya. Sawa sawa. Ni wachache waliopita katika njia nzuri kufika pale walipofika. Wadada wengi washapitia katika wanaume tofauti, kuweza kuumizwa ili mradi wapate nafasi ya kufika hapa. Kwa wanaume wengine wametapeliwa, wameibiwa, wamezulumiwa, wameloga, kila mtu ana namna yake.
Wameloga.
Sasa amefika katika namna ambayo ya kulipiza kisasi. Sasa ndio hapo analipizaje kisasi? Kila mtu adukuduku lake katika namna ya kulipiza kisasi. Hii nakwambia kwa sababu gani? Sababu kwamba yanayotokea hatuyasemi kama yanatokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kinatokea kwa sababu hiyo. Fikiria mwanamke ambaye kipindi ana kipaji kikubwa na kizuri, lakini kipindi anatafuta nafasi ya kuweza kuonyesha kipaji chake, ametumika sana hapa na wanaume mbalimbali.
Yeah.
Leo hii amefika kwenye piki ambayo alikuwa anaitafuta, au amefika katika nafasi ambayo anaitafuta. Amepata mwanaume katika aidha wa fani ambayo anafanana nayo, labda ni mwigizaji, labda ni mwimbaji, wote ni waimbaji. Sawa sawa. Hawezi, ni wachache wanao disclose kwa wapenzi wao kwamba bwana, mimi mapito yangu yalikuwa haya haya haya, katika namna ya kuweza kupata tiba ili kufuta yale makovu ambayo alikuwa ameyapitia waweze kuishi maisha mapya. Walio wengi wanaweka akiba yale makovu yao na maumivu ya kihisia na kiakili katika namna kwamba ukimkumbusha tu kidogo, kama vile umemtonesha katika kidonda ambacho kilikuwa kimeanza kufunga. Kwa hiyo anaona kumbe huyu anataka kurudisha kule ambako mimi nilipotoka. Kwa mwisho wa siku anaingia katika hizo maamuzi ambayo alikuwa amefikia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, angalia nature ya kazi zao. Production night kali. Leo hii sisi tunarekodigi Round Up mpaka usiku wa manane. Wachumba wapenzi wetu inabidi watu wawe na subira wanayowaelewa kweli.
Obviously.
Lakini anaenda kwenye tour, utakuta tour inamchukua muda mrefu sana. Mume wake anaenda naye, mke wake anaenda naye. The answer is no. Angalia sasa watu ambao wanakutana nao, manager, msanii mwenzake, nani nani, promoter, ni watu ambao wana tabia ambazo zinaendana kulingana na aina ya kazi ambayo yeye anafanya.
Promota.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaume walioa wanawake mfano wasanii au wanawake walioa wanaume wasanii, inatakiwa wawe na uelewa wa kiwango cha HD ili mradi aweze kuwa na mwanamume au mwanamke huyo katika kulingana nature ya kazi yake. Vile vile tunawaambia kwamba walio wengi maisha ya nyimbo wanazoziandika, maisha ya sini za script ambazo wanazicheza zinawaathiri katika namna ya kuziingiza katika maisha yao halisi. Inawaathiri saikolojia iko hivyo. Kwamba mtu ile sini yake ya movie ambayo ameicheza inahusika na kuachana na changamoto nyingine, basi utakuta anaileta huku. Tunawaambia kwamba maisha halisia ya mahusiano sio drama. Na hii sio Tanzania tu. Tumechukua Tanzania kama mfano mzuri ambapo watu wanaweza wakajifunza na kupata mifano iliyokuwa halisi. Angalia Hollywood, ni mtindo kabisa ambao ishazoeleka. Sisi tunafanya evolution, kuna watu ambao wanafanya evolution psychology ambao kuangana mabadiliko ya maisha ya kitabia na maisha kila siku katika maisha ya binadamu.
Yeah.
Wanaandika hizo makala kuhusu maisha haya mastaa. Lakini ego ni swala lingine ambalo Sky tu ameligusia. Kama mi DM yangu ina msululu, DM yako ina msululu, kwa nini tukae tu compromise?
Si ndio? Unaweza ukachukua njia yako, nikachukua njia yangu. Unaandaliwaje kuweza kudiscuss ili kuweza kujadili mahusiano yaliyokuwa mazuri? Jibu linakuwa kila mtu ana style yake, ana experience yake, ana ubabe wake, ana maamuzi yake. Unitishwe kitu gani? Unitishi mimi kitu gani? Angalia wale ambao relationship zao ziko on off, on off, on off. Zikiwa off wanakuja kwenye public kutueleza sababu, zikiwa on hawaji, zikiwa off wanakuja. Lakini ukisikiliza simulizi ya namna ambayo wao wanatuambia, tunakosa mtu wa ndani. Kwa sababu kuwa katika mahusiano inabidi nimpate godi wa ndani. Godi amesema hapo, usinifanyie mimi, ukinifanyia hivyo nitakufa. Yule ni godi wa ndani, anajizungumzia yeye, anajijua kabisa uimara, udhaifu, soft bisho.
Huyu sio fundi bisho, huyu anayezungumza hivyo Godfrey Michael Rugambwa. Maana kuna watu wawili tofauti hapa. Huyu niliyezungumza hapa ni Godfrey Michael Rugambwa.
Uimara na udhaifu wake katika aina ya maisha ambayo yeye anaishi. Kwa hiyo katika namna hiyo basi watu wanamchukua zile AKA kuziweka katika maisha halisi.
Mtawa anaambiwa.
Kuna mwana sosiolojia mmoja ni Dr. Tanzania, ni profesa, aliandika kuhusu jando na unyago. Kile kitabu nikiwa nacho nitakuletea, kizuri sana.
Yeah.
Nitakipekua pekua kwenye maktaba zangu, kwa sababu mimi maktaba yangu
Najua maktaba yako imeshiba.
ina kitabu hadi cha Buricheka.
Wagaga Kijikoko.
Waga Gigikoko. Si ndio?
Niletee hicho kitabu.
Katika moja ya changamoto mimi kuna siku nilisema hapa kwenye Round Up kwamba niko anti kitchen party. Kwenye Smart Talk kuna ni MC Lina akazungumzia vitu ambavyo mimi nilishindwa kuvifika kule ambako yeye alifika.
Okay.
Na alivyokuwa azungumzia ndoa za siku hizi, namna ya watu ambavyo wanaachana.
Yeah.
Namna gani Baby leo ana watoto wawili wa kike. Watoto wale wanakuwa wanaona mtindo wa maisha ambao mama na baba wanaishi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ina reflect nini katika akili yao? Kuna mama mmoja alimwambia binti yake kwamba unajua, natamani upate mwanaume ambaye mwenye tabia sawa na baba yako. Kwa maana gani? Sababu alikuwa anaona mume wake anavyobehave akiwa na familia, ni family man katika namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Angalia hawa walio wengi tunawafahamu. Chunguza background zao. Nyingi zinapilika nyingi kutoka katika wazazi wao.
Yeah.
Walio wengi wana changamoto kulingana katika hadi wazazi wao ambao wana changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo kama ana changamoto ile, kwa nini yeye aje huku kuwa smart?
Yeah.
Saikolojia inatuambia kwamba hakuna tabia mpya kwenye mtu mzima. Tunasema early experience ina determine adult behavior.
Determine, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Yes.
mimi ninachowaona kwao, nikirudi chini kabisa nagundua kabisa kuna changamoto ya makuzi na malezi katika namna ambavyo kuna age ya mtu kutengenezewa trust, anakuwa ile infidelity hana, haikupita vizuri. Kuna age ya identity against identity isolation. Maana yake kwamba unatengeneza utambulisho wa kuingia katika utambulisho wa kuingia katika jamii, lakini kipindi cha kufanya intimacy ili utengeneze mahusiano yako yaliyokuwa mazuri, ukifeli kutengeneza intimacy katika age inayotakiwa, hata uwe mtu mzima kiasi gani utakuwa mieyusho. Leo tuna watu wazima mieyusho, hawana mahusiano, yani wana watoto 15, kila mtoto na mama yake.
Wengi sana.
Ile ni failure.
Yeah.
Sure.
Kama hiyo ni failure, we mtoto utakuwaje uweze kuishi katika maisha ambayo ni success katika maisha ya mahusiano?
Hakuna, hakuna.
Kwa hiyo kuna vurugu nyingi sana. Kibaya waambiliki ni machino trend, kila kitu
Kila kitu wanajua.
Kila kitu anajua.
wanajua. Yani wanajua mpaka wewe ambaye ni mtaalamu unabakia unawasikiliza wao katika namna ambavyo wao wamebehave. Kweli. Sasa tunafanyaje Round Up? Tunatoa elimu kidogo, tunawapa pa kuanzia watazamaji na wenyewe ambao wanatusikiliza pia.
Yeah.
Alafu from there anayetaka kutengeneza hiyo heshima atengeneze heshima. Lakini kuna watu angalia sasa, hatukutegemea kulingana na tunaamini wako smart na nini, lakini human behavior is not guaranteed.
Yeah.
Exactly.
Well, nadhani dokta amemaliza vizuri kabisa kwa kuifunga dilemmas hizo na mahusiano ya wasanii.
Yeah.
Of course tungekuwa na muda tungeongea mengi zaidi, lakini nadhani hiyo inatosha kwa leo.
Yes.
Sikuchoshe pia, lakini wewe una nafasi pia kuchangia lolote katika hiki ambacho tumekisema hapa. Lakini kabla ya hapo, kufahamu kwamba tuna group letu la Round Up ambapo tumewajumuisha wapenzi wote wa Round Up, tuna chat, watu wanacheka, wanafurahi, wanafanyaje. Admin, hebu wakumbushe namba na wakutumie wewe ili waweze kujoin.
Kama kawaida. Namba ni 0688 79
Hebu itaje ki international +255.
ya plus 255 6 688 7971 21. Yani kama kawaida, wewe nitumie, usinitumie message ya kawaida, Tuma message ya WhatsApp ili kwamba ifika pale inakuwa rahisi mimi kukuadi na kujiunga na wana Round Up kama kawaida, tukafly tukacheka.
Yeah.
Kuna watu humo da kila siku watuonesha mapishi tu sijui yani.
Yeah, it's all about having fun, au sio? Hamna vitu serious sana.
Hamna vitu serious.
Watu wana nani?
Na jamaa mbona anaitwa Ramsey bwana.
Yeah.
Ramsey, big up kwa Ramsey by the way.
Big up Ramsey.
Shout out to you bro.
Yaani yule jamaa naona analala muda mchache sana.
Bwana wewe.
Ramsey anaamsha sana.
Vibaya mno.
Ramsey, Shakira,
Nani?
Ah, Shakira.
Bwana nilisemaga mimi bwana, Shakila anatutumia
Mrs. Liverpool, Naomi,
Mama Zoo.
voice.
Mama Zoo, Babyface.
Mama Zoo, somebody Liverpool.
Alafu kuna jamaa wangu mshaji wangu wa Burundi.
Yule aliyesema I love you Mr. Trainer, nani? Na ukaweka picha
Huyo ni nani? Huyo ni nani? Nani nani nani?
alikuwekea emoji ya ile ku love ile, alafu ukaweka picha kwamba
Ya kukisi.
Ah, huyo atakuwa Shakira bwana.
sio Shakira, hapana.
Ah, no, sio Shakira. Yule ni nani? Ni nani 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 nani? Oh my goodness.
Acha bana. Unajaribu kukumbuka.
Mi bwana kiukweli shout out sana kwa Ramsey, sababu Ramsey ndo anaamsha sana, afu ndo amekuwa ndo mteja wetu wa kwanza kabisa kununua t-shirt wood za Round Up kama kawaida.
Ramsey anaamsha sana. Na ndio mkoa mtu wa kwanza kununua t-shirt. Yeah. Yeah.
Linki jamani ipo kwenye
Tarehe 24 nadhani kwa mujibu wa ratiba niliona pale anaweza akapata mzigo wake.
Akamsha bado.
Yeah.
akapata make Ramsey, yani fujo alizozifanya blaza, mimi nakupigia sauti, shout out sana. Yani ingekuwa Round Up kwa wanajopo nzima, kwa kweli tunakupongeza sana, maana tungesema tungekutumia, tutakutumia hata
Shout out to you Ramsey.
Mi naomba niweke kwenye group niwataje
kimemo cha
Nani Papani Tunga, jamaa mshaji wangu kutoka Burundi yule.
wote kwenye
Yumo naye ndani ya nyumba.
Yumo naye, yumo ndani.
Hebu.
Papani Tunga.
kuna somebody nani Anthony au nani yule ambaye anatufuatilia sana,
mi, yani wote jamani, nawapa shout out na tunawapenda sana. Wako wengi.
wewe wape shout out.
Chagua wachache tu, sio kila
Aya, wengi jamani.
Wale majina yanaonekana.
Kila wakati hata kama Shakira hawezi kukosa Ramsey,
Shakira
The MVP anajiita
somebody Mrs MVP, somebody Liverpool, Mrs Liverpool.
Mrs Liverpool Q, kuna anajiita Q, alafu kuna nani mwingine, alafu
Adoni yule nani
Alan Don
Alan Doni, shout out sana brother.
DDC Damas, alafu nani mwingine, hii hapo kuna una message kama 500.
Kama zote yani message nimezoea zote.
Ukitaka kuona si unaenda kwenye ile sehemu ya group pale una click unapata majina
Kuna kule
Ndio kaweka tu.
yote.
haijaandika majina, haija nani, ni namba tu, inaonekana namba.
Inaandika bwana. Inaandika pembeni.
pembeni.
Nani anajiita Taras, ya Taras.
Taras.
Huyo nafikiri anatokea Mwanza.
Ameandika pembeni.
Boss Elvis, Mr. Wanted, Vero, Ramsey, Shamtaja, Zainabu Ismail, Lydia, Tuma, Lion, Samuel, Martha, Babyface, Darasa Online, Rizki, London, Yakuti, Paulo, Janet.
The MVP Maji Baby Face. Asante, usichoshe.
Usinchoshe yupo
Janet, hey, huyu ndio Janet alimwambia I love you.
Kuna mtu anajiita
Ndio kafika kwa nani
na mimi nikapita nayo.
Hey, Janet,
Na mimi nikapita nayo.
Ukapita naye.
ukapita nayo na vimoji vya love love.
Ndio kazi yake, mimi si star.
Nini inbox ilipona huko brother.
Inbox. Hakuna hata mmoja nilikuja na inbox. Naishia hapo kwenye group.
Well, so kama unataka kuingia katika familia hii ya
Shakira, Shakira.
I see you.
Shakila
Cute Fahat.
Anaongoza kwa voice note.
okay.
Yeah, Sally, Rash, Beatrice,
anapika, Shakila anapika.
Kwa maakuli tu.
sana.
Mpishi nani?
Yaani
By the way, tuna safari ya kwenda Zanzibar.
Zanzibar huyo. Zanzibar,
kwa ajili ya maakuli.
Lini hiyo? Lini?
Shakira ni Zanzibar.
Tuna safari ya kwenda Zanzibar tukale mapishi ya Shakira.
Tumealikwa. Kabla Ramadhani haijaisha.
Shakila hatari sana.
Shout out kwake.
Mama Zuu,
Jamani, kwa wale ambao wanaendelea kutaka hoodie za Round Up, kama kawaida linki itakuwepo kwenye group kwa wale ambao wanani, au pia wanaweza kutu DM kwenye akaunti yetu za SNS ya Instagram au mkatutumia message katika hiyo namba ambayo tumeiweka ili kupata hoodie za
Magero Jovia.
Kwa heshima unashika
Round Up kama
Au sio?
mikono yangu. Ndio nakupenda
kawaida.
Au sio?
shemeji yangu.
Tunashukuru sana, familia inazidi kuongezeka. Njoo sasa WhatsApp mwisho wa 2000 mia ngapi?
200,
250.
250.
250.
250.
Najua itajaa very soon.
Kwa hiyo bado nafasi ipo, karibu.
Nafasi bado ipo.
Au sio? Kwa hiyo kitafika sehemu itakuwa ngumu, kwa hiyo muda ndo huu hapa.
Na wawai sasa. Muda ndio huu ya.
Au sio? Kule kwa kweli tunafurahi tu.
Sana
Kule ni
Yeah.
burudani.
kucheka, burudani tu.
Ukichelewa tu mwanangu unakuta message 500.
Yeah, sana sana. Mimi naitwa Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugamba, Fundi Bisho, The Trainer,
Good for Rugamba aka Fundi Show.
The trainer.
King Bear, Lord Harry pamoja na Dr.
The trainer.
Chachu. Hadi tena siku nyingine, mimi ni Jumapili, kwa heri.